Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa li shaykhina wa lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji wa channel zetu mbalimbali, karibuni katika kipindi chetu cha Kuza Maarifa na Ramadhani kitakachokupatia fursa ya kuuliza swali na kujibiwa kwa mwongozo wa Qur'ani na Sunna. Barakallahu fikum. Anauliza muulizaji, Allah amhifadhi, nini maana ya saumu?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muulizaji ameuliza nini maana ya funga au nini maana ya saumu. Saumu kilugha inakuwa ni al-imsaku, maana yake ni kujizuilia. Funga ni neno la Kiswahili, kwa Kiarabu inaitwa saumu, na vile vile tamko hilo asaumu Waswahili pia anatumia, limekuwa ni maarufu pia kwa Waswahili kwamba saumu maana yake kwamba al-imsaku ni kujizuilia. Na pia imekuja katika Qur'ani, inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiyan. Maryam anasema mimi nimeweka nadhiri kwa Allah mwingi wa rehma ya kujizuilia kuto kuzungumza na yoyote yule, falan ukallima al-yawma insiyan, sitomzungumzisha siku ya leo mwanadamu yote. Wakatafsiri wanachuoni wa tafsiri wakasema ai maana yake imsakan anil kalam, pale aliposema sauman bimaana imsakan anil kalam, kujizuilia kutokana na nini? Kutokana na maneno. Hiyo ni maana ya kilugha. Na maana ya kisheria wakasema wanachuoni wakasema maana yake kwamba fahuwa taabudu lillahi azza wa jalla, maana yake ni kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, bil imsaki, kwa kujizuilia, anil akli washurbi waljimai, kujizuilia kutokana na kula na kunywa, waljimai, na kufanya jimai, wasairil mufattirati, na baki yale ambayo yenye kufunguza, min tului alfajri ila ghurubi shamsi, kutokea au kuanzia pale ambapo ni chomoza kwa alfajiri ya kweli, kwa maana adhana ya pili kisomo ya alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Na tuelewe kwamba wa martabatuhu, na nafasi yake hiyo funga, fi dini alislami, katika dini ya Uislamu, annahu ahadu arkani alislam, kwamba ni moja katika nguzo za Uislamu na ni katika nguzo ambayo ilikuwa muhimu katika nguzo ya Uislamu. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya funga kilugha na kisheria.
Ni ipi hukumu ya kuuza vyakula vibichi, mfano unga, mchele na vitu vingine vya dukani mchana wa Ramadhani?
Ama kwa mnasaba wa swali la pili ambalo muulizaji alikuwa ameuliza, ni ipi hukumu ya kuuza vyakula vibichi mchana wa Ramadhani? Vyakula vibichi kwa ikiwa kwamba tumemfahamu vizuri maana ambayo anakusudia, maana yake kama kuuza muhogo, kuuza majimbi, vyakula hivyo hakuna ubaya kuuza mchana wa Ramadhani. Vyakula hivyo hakuna ubaya kuuza mchana wa Ramadhani. Lakini pakizungumzwa kuuza vyakula maduka huwa yanagawika katika sehemu mbili. Kuna maduka ambayo yanauza vyakula ambavyo mtu akinunua hapo hapo anadhaniwa kwamba anaweza kwenda kutumia na akala, na kuna maduka ambayo kwamba akinunua vyakula hapo hapo hapadhaniwi kwamba vyakula hivyo kwamba anakwenda kula pale pale. Ndio wanachuoni wakasema ataimatun, vyakula ambavyo yaghlibu ala dhanni, ambavyo vinaghilibu juu ya dhanna, anna mushtariyaha, kwamba yule ambaye mwenye kuvinunua vyakula hivyo, yatanawaluha fauru sharaihi laha, kwamba ataweza kwenda kuvitumia vyakula hivyo haraka sana kwa kule kuvinunua vyakula hivyo, bihukmi sifatiha, kwa hukumu ya sifa zake vyakula hivyo, walhajati ilaiha, na haja iliyokuwepo katika vyakula hivyo, mfano kama vile zile askrimu, wala asairi, zile juisi, walmashrubati albarida, na vinywaji vile vibaridi vingine, au sakhina, ambavyo vingine vilivyokuwa vimepashwa moto.
Sasa hivyo manake mtu akivipata akivinunua hapo hapo, au halawiyati au vitu vile vitamu vitamu kina pipi hizo na vinginevyo katika halawiyati, ambavyo hivyo mtu akivinunua haraka haraka uwezo wa kuvila hapo hapo au kuvila muda ule ule inawezekana. Wanahwiha, na mfano wenginevyo katika vyakula, min almat'umat, katika vile vyakula. Fahadhihi la yajuzu lilmuslim bai'uha, basi jambo hili wanasema ahlul ilmi, la yajuzu lilmuslim bai'uha fi nahar Ramadhan, haijuzu kwa muislamu kuuza kwake vyakula hivyo katika mchana Ramadhan. Lima yaghlibu ala dhanni, kwa yale ambayo naghlibu katika dhanna, anna mushtariyaha, kwamba yule ambaye mwenye kuvinunua hivyo sayantahiku hurmata shahri alfadhil biakliha, kwamba atavunja ule utukufu wa huu mwezi wa Ramadhani ambao ulikuwa bora, biakliha, kwa kule kula vitu hivyo, sawaun kana min almuslimin, sawa ikiwa ni katika Waislamu, am ghair min almuslimin, au sio katika Waislamu. Fakulluhum mukhatabuna bifuru'i sharia, wote hao walikuwa Waislamu na walikuwa sio Waislamu ni wenye kusemezwa kwa yale matawi ya sheria. Wa kulluhum la yahillu muawanatuhum ala alithmi waludwan, na wote hao la yahillu, si halali muawanatuhum ala alithmi, jambo la kuwasaidia wao katika madhambi, waludwan, na katika wadui, kama qala taala, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wataawanu ala albirri wattaqwa, na saidianeni juu ya wema na takwa katika jambo la kumcha Allah. Wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiane juu ya kufanya madhambi na kufanya wadui. Wattaqullaha, na mugupeni Allah, inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah yeye ni mkali wa kuadhibu, kama ilivyokuja katika sura Maida aya nambari 2. Qala al-Imamu Ar-Ramli Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Nihayatul Muhtaj ila Sharh Minhaj, Nihayatul Muhtaj ila Sharh Minhaj, yani hichi ni kitabu ambacho Nihayatul Muhtaj amesherehesha kitabu Minhaj at-Talibin, na ni katika vitabu ambavyo vimepata kabuli kubwa sana katika vitabu vya madhhabu ya Kishafi. Anasema al-Imamu Ramli, wa mithlu dhalika it'amu muslim, na mfano wa hayo ni kumlisha Muislamu mukallaf ambaye alikuwa mukallaf kafiran mukallafan, kumlisha kafiri ambaye alikuwa mukallaf fi nahari Ramadhan, katika mchana wa Ramadhan. Wakadha bai'uhu ta'aman, na vile vile kuuza kwake chakula, kumuzia chakula, alima amejua, au dhanna, au kwamba anadhania annahu yaakuluhu naharan, kwamba atakula mchana. Kwa hiyo jambo hilo anasema lianna kulla min dhalika tasabbubun fil ma'siya, anasema kila moja katika hilo ni katika, yani ni katika sababu kusababisha katika maasi, wa i'anatun alaiha, na kusaidia juu ya hayo maasi, binaan ala taklifi alkufar bifuru'i sharia, kwa kujengea juu ya kwamba sheria vile vile zinawakalifisha vile vile makafiri. Kwa hiyo kwa mnasaba wa vyakula hivyo haifai kuuza mchana wa Ramadhani vyakula hivyo ambavyo tulikuwa tumeviainisha. Kadhalika vile vile Sheikh Ibn Uthaymeen alayhi rahmatun min Allah anasema, waqala Sheikh Ibn Uthaymeen alayhi rahmatun min Allah, la yajuzu fathu almata'im, haijuzu kufungua mikahawa, walau lilkufar, hata ikiwa kwa ajili ya makafiri, haijuzu jambo hilo kufungua mikahawa fi ayami Ramadhan, katika mchana wa Ramadhan. Waman raa minkum sahib mat'am fathahu fi Ramadhan wajaba alayhi an yablugha aljihati almas'uliyya liman'ihi, na yote ambaye atakayekuwa amemuona sahib mat'am amefungua huo mkahawa, basi ni wajibu juu yake kufikisha katika zile pande za masulia ili azuiliwe mtu huyo asifungue mikahawa. Wala yumkin liayi kafir an yudhhira aklan au shurban fi nahar Ramadhan. Akasema Sheikh Ibn Uthaymeen, wala haifai kwa mtu kafiri ambaye anaishi katika miji ya Uislamu kudhihirisha waziwazi kula au kunywa fi nahar Ramadhan, katika mchana Ramadhan, fi biladi almuslimin, katika miji ya Uislamu. Yajibu ayamnaa min dhalika, ni wajibu kwamba azuie jambo hilo, na kama kula manake ale katika sehemu ambayo ilikuwa imejificha.
La yajuzu fathu almat'am fi nahar Ramadhan lilkuffar wala khidmatuhum fihi, haijuzu kufungua mikahawa katika mchana Ramadhani kwa ajili ya makafiri wala kuwatumikia, lima fihi min almahadhiri alshar'iyya, kwa yale ambayo yalikuwa ndani yake katika mambo ambayo yalikuwa yametahadharishwa kisheria, min i'anati lahum ala ma harrama Allah, katika jambo la kuwasaidia wao katika mambo ambayo yalikuwa ya haramu. Kwa hiyo kwa mnasaba wa vyakula hivyo ambavyo mtu akinunua moja kwa moja yeye anakuwa anakwenda kuvitumia hapo hapo, hilo ni jambo ambalo lilikuwa halifai, ni jambo ambalo lilikuwa halifai. Lakini ikiwa kwamba labda vyakula vibichi anavyokusudia, labda muhogo, majimbi, viazi vikuu, na ndizi mbichi na vyakula vinginevyo ambavyo hivyo la yumkin lilbai an ya'lama waqta tanawuli almushtari laha, yani haiwezekani kwa yule ambaye mwenye kuuza akajua kwamba wakati ule ule kwamba yule mwenye kununua atakuwa ni mwenye kuvitumia, inkana naharan am lailan, ikiwa kwamba ni mchana au usiku. Kwa hiyo ikiwa kwamba ananunua vitu kama hivyo, mfano khubzi, mikate hiyo na vitu vinginevyo vya kutengenezea vitu kama vile azait, wal urzu, yani mafuta, michele ile, wanahwiha, na mfano wa vitu kama hivyo ambavyo matumizi yake mpaka manake viandaliwe. Wanasema wanachuoni, fahadhi la haraja ala almuslim fi bai'iha fi nahar Ramadhan, hivi hakuna tatizo Muislamu kuuza katika mchana Ramadhani, wala ithma alayhi fi dhalika, wala hakuna madhambi juu yake kuuza vitu kama hivyo. Kwa hiyo swali hili la pili ambalo ni kitoto cha pili, ikiwa ni vyakula ambavyo vinaghilibu katika dhanna kwamba yule mnunuzi anakwenda kutumia pale pale, basi Muislamu anatakana kwamba ajiepushe na kuviuza vitu hivyo, ila ighilibu katika dhanna yake kwamba hivi labda ananunua huyu kwa sababu anamnunulia mtu ambaye ana udhuru wa kisheria nyumbani, basi hapo itakuwa ataruhusika Muislamu kuweza kumuuzia yule ambaye alikuwa amekuja kununua, ikiwa imeghilibu katika dhana yake kwamba kutakuwa kuna watu ambao katika wale ashabul adhar, watu ambao wenye udhuru, ndio ambao wanakwenda kutumia kwa wakati ule. Lakini katika hali ya kawaida Muislamu haitakikani kwamba auze vyakula ambavyo vinavoliwa wakati huo huo mchana Ramadhani, kama wale mama ntilie, haifai. Zinatakikana mama ntilie zote zile zifungwe na mikahawa yote ifungwe katika mchana Ramadhani, kwa sababu jambo hilo ni kuvunjia heshima na kuvunjia utukufu wake ule mwezi wa Ramadhani, na ni jambo ambalo kwa baya na ni jambo ambalo lilikuwa limekatazwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Lakini nasaba kuuza vyakula vibichi kama hivyo ambavyo tulikuwa tumeviainisha, mchele mathalan, majimbi, ndizi mbichi na mengineyo katika mchana Ramadhani, hakuna ubaya kuuza Muislamu katika jambo hilo. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya iwe katika mizani ya mema yetu siku ya kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.
Na hapa ndiyo mwisho wa kipindi chetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu na atuwafikishe kuyafanya matendo ya kheri. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Usikose kufuatilia kipindi kinachofuata. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.